Alicheza ukumuona, huwezi kumuona.
Sawa sawa, twende.
Kwa hiyo football lazima uheshimu katika matokeo ya aina yoyote. Mimi nimsifie tu kwamba amekuja Tanzania, ameshine, lakini hawezi kufika hata kwenye miguu ya Mayele, wala wasimfananisha na Mayele. Ni kukosea mpira wa Tanzania, kuikosea ligi ya Tanzania na kuikosea blog yako ya nini MTV. Umeelewa? Kuikosea kwa sababu gani? Baleke kufuatia rekodi yake alikotoka, Baleke alikotoka alikuwa chezi. Umeelewa? Kaja kwenye klabu ndogo anaanza kushine. Anaanza kushine. Bado huyu ni mchanga, mkuzeni mkuzeni hivyo hivyo. Lakini tarehe 16 ndugu zangu, niwaambie tu, asije kaisingizia kwamba ameumia, asingizie labda kwamba labda alipata injury. Acheze mechi ile, atajua ukubwa wake uko wapi, udogo wake uko wapi.
Sawa sawa, tumemwona Aziz Ki kurudi katika fomu ambayo leo kupiga hat-trick hapa Chamazi. Je, Aishi Manula anajiandaa vipi kuelekea mchezo huu?
Aziz Ki sio kwamba karudi kwenye fomu. Wewe Mungu umpikii chai useme labda kila siku utaperform. Umeelewa? Kuna siku utadrop, kuna siku utafanya vizuri. Football ndio hivyo ilivyo. Leo Aziz Ki kaonyesha thamani yake, na hii thamani ndio tuliyofanya sisi tumsajili. Ukumbuke alichowafanya Simba uwanja Taifa hapa. Ukumbuke alichowafanya Simba kule Ivory Coast. Kwa hiyo hii thamani yake ndio ilifanya sisi tumsajili. Na yule ni mchezaji wa Yanga, lazima ajitume ili kuonyesha mashabiki thamani yake. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo ni kazi yake aliyoifanya. Wala haturingi, hat-trick kapiga wala haturingi. Lakini angepiga hat-trick mtu mwingine kutoka ukoloni huko. Magazeti kutoka hapa mpaka huko yangeandika. Sisi haturingi kwa sababu tunajua kikosi chetu kiko bora. Mbona mzungumzi Morrison alichokifanya hapa?
Mzee wa kuchetua ni kama vile amefunga goli la Kideoni na kuna dabi hapo tarehe 16.
Ni ndio wewe sasa nikupe salamu uambie mashabiki wa Simba.
Mimi tena?
Ya, usiwaambie.
Wafikishie kupitia hayo
Mtazamaji wa Ayoma TV, mashabiki wa Simba, mechi ya tarehe 16 msije, kuna aibu inakuja.
Sababu ya Morrison tu.
Sio Morrison tu. Hivi mechi ile hata tukimpanga golikipa wetu akaenda katikati, akae acheze namba 6, Simba hawezi kupatua.
Beki la Chani.
Beki la Chani ni mchezaji gani? Mama Dudombe.
Amepata nafasi leo, kocha Nabi amemwamini na akampa nafasi.
Ndio maana ya full squad kwamba mchezaji yote anapopata injury au anapopata shida, wachezaji wa kuziba ile nafasi wapo. Usifananishe Yanga na vitu vya kipumbavu. Kwa sababu gani? Ukiangalia wenzetu, asipocheza mchezaji mmoja labda Chama, unasikia watu wote wamelala. Asipocheza mtu mwingine wote wamelala. Sisi hatuko hivyo. Asipocheza mchezaji fulani yule ambaye hapati nafasi, ndio maana kuwa na kikosi kipana. Wao wana masikio mapana. Sisi tuna kikosi kipana, wao wana masikio mapana. Kwa hiyo niwaambie tu watazamaji na pamoja na waandishi wa habari, mechi ya tarehe 16 tushaimaliza. Inaweza ikajitokeza ambalo limejitokeza leo hapa.
Ulitegemea matokeo ya goli 5 dhidi ya Kagera Sugar ambao walikuwa wagumu kwenye raundi ya kwanza, mlipata goli moja tu la Clement.
Haya matokeo kiukweli kusema tungewafunga goli 5, mimi sio mtabiri. Ila Kagera kufungwa lazima wangefungwa kwa sababu sisi Yanga msimu huu tumekubaliana mashabiki, viongozi pamoja na wachezaji, hatuachi kitu msimu huu.
Ni kama vile walikuwa wagumu wagumu dakika kadhaa hivi mpaka dakika 40 hivi, penalti Aziz Ki anafunga la pili.
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai ya rangi dada yangu. Sawa, hakuna mkate mgumu mbele ya chai ya rangi.
Kwa hiyo kwa Yanga hii utake usitake
utapasuka tu. Yeah.
Mlikuja kwa kujiamini sana, hata mashabiki namna ambavyo mlikuwa mnaingia kwenye game hii.
Ni kutokana na kikosi chetu kilivyo. Tulijua Kagera hawatatoboa, tukafahamu leo hii tunazima ile ngoma ambayo ilichezwa jana kule wapi? Kule Umalilani sijui wapi. Kwa hiyo tumeizima. Tumeizima ile ngoma, wapambane sasa tarehe 16 tukutane wanaume hapa.
Tukutane tena. Baleke atakuwepo.
Baleke mtoto mdogo, Baleke mtoto mdogo sisi.
Fiston Mayele amefikisha goli 16 ambazo alifunga msimu uliopita. Ni rekodi yake tayari ameifikia, na mnaona kama ataenda kuimalizia na kuivunja tuseme rekodi yake.
Hii lazima ataivunja kwa sababu mechi na Mayele tangia akija Tanzania hapa, timu ya kwanza kuifunga ni Simba. Kwa hiyo sisi tushaweka tiki kabisa kwamba Mayele tayari ameshaivunja rekodi yake. Anatafuta rekodi nyingine. Na nisemee tu kwamba kwa msimu huu Mayele lazima atakuwa mfungaji bora kwa sababu uwezo anao na nia anayo.
Shukrani sana.
Asante sana.